Mbele mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameshutumu serikali kwa kile anachodai ni kuwatishia viongozi wasiofungamana na muungano tawala wa Kenya Kwanza. Akizungumza katika hafla ya mazishi ya June Moi, bintiye marehemu Rais Daniel Moi, katika uwanja wa Kabarak mjini Nakuru, Kalonzo alitaja uvamizi wa hivi majuzi kwa polisi katika majengo ya gavana wa Kisii Simba Arati, akisema kuwa shambulio hilo dhidi ya magavana ni shambulio dhidi ya ugatuzi. Wakati huo mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter alilalamikia ukosefu wa uongozi bora nchini ambao umeshindwa kutanguliza ustawi wa raia wa kawaida. Viongozi wengine waliohudhuria ibada ya mazishi ya June Moi ni aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya, mbunge wa Tiaty William Kamket, naibu gavana wa Nakuru David Kones, mbunge wa zamani wa Baringo Gladwell Cheruiyot na aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter miongoni mwa wengine.
Maria was supposed to be in jail. We thank God that you are here today. They caught up with his wife. Hey man, you are strong. Governor Simba Arati, I spoke to him on my way here. DCI men entering his compound. A governor, because an attack at that level means you're even attacking the very constitution which has given us devolution. If you harass governors, you're harassing devolution. So we have to stand up and say, never be cowed.
When I saw the leadership of this country trying to talk about taking our police to go resolve issues in Haiti, I find it so irrelevant and so insensitive to the issues that people are facing. This nation is faced with many challenges because of a leadership that is not sensitive to the common mwananchi.
I personally want to also express my concern that the insecurity in Baringo is not acceptable. We cannot have 29 schools closed where children wake up in the morning and cannot go to school, and not much or not enough has been done. If these kids don't go to school for a year or two or three, you're also preparing them to be bandits tomorrow because they have nowhere to go. They have no education. So I think there is no greater matter in Kenya today than opening back our schools.